Sijui kama na wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao huwa wanasema kama mifungo wanashiriki, maombi wanashiriki, sadaka wanatoa, vitu mbalimbali kanisani wanaenda, lakini ni kama bado kuna changamoto wanapitia, na ndo changamoto ambazo wanajikuta wanaziombea mara kwa mara, lakini bado zinaendelea kutokea kwenye maisha yao. Sasa sijui kama na wewe upo kwenye hilo kundi, yule mtu ambaye anasema mimi huwa nafunga, yani kama kufunga nafunga, nafunga masaa 12, nafunga masaa 24, naweza nikafunga, huwa mkitangaza mifungo madhabahuni, mtumishi na mimi nashiriki, lakini mbona haya mambo hayatoki kwangu? Mbona hizi shida haziondoki kwangu? Mbona ni kama bado naendelea kupitia changamoto sana, naendelea kupitia hizi shida, lakini kufunga mbona nafunga? Bwana Yesu asifiwe. Hili ni swali ambalo watu wengi pia wanalo. Yani wanajaribu kueleza namna ambavyo wanashiriki maelekezo ya madhabahuni, wanashiriki namna Biblia inasema, lakini bado still wanaendelea kupita kwenye changamoto, bado kuna shida zinaendelea kuwakabili, bado kuna changamoto ambazo haziondoki kwenye maisha yao. Kama we ni mmoja kati ya hao watu, liko jambo ambalo nataka nikusaidie kabisa kabisa. Kuna mahali tu hujaelewa. Unajua Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na naomba tuanzie hapa. Issue sio kufuata tu maelekezo ambayo unaelekezwa kwenye Biblia ama unaelekezwa kanisani ama unaelekezwa na mtumishi wa Mungu. Issue sio kufuata, issue kwa namna gani unafuata hayo maelekezo, kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake, kila kitu kina kanuni zake, kila kitu kina mfumo wake. Hauwezi tu ukakurupuka ukasema unaomba unaomba alafu unategemea majibu. No, sio kweli. Nenda kaangalia kitabu cha Yakobo kinaeleza nini kwa habari ya maombi. Anasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa kumbe sio kwamba walikuwa hawaombi, no, walikuwa wanaomba, lakini walikuwa wanaomba vibaya. Kwa hiyo utaratibu wa kuomba ukoje? Utaratibu wa kufunga ukoje? Utaratibu wa kutoa sadaka ukoje? Utaratibu wa kufuata maelekezo ya Mungu ukoje? Iko ndo kitu ambacho kinaangamiza watu wengi. Biblia inapokuja kusema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio kwamba hawamjui Mungu, wanamjua Mungu vizuri, lakini namna ya kuishi na Mungu ama utaratibu wa kumuelewa Mungu kwa namna ambavyo Mungu anataka, hapo ndo kwenye changamoto. Kwa hiyo hata kwenye swala la mfungo ambalo leo nataka nikusaidie kwenye eneo la mfungo, wakati mwingine tukipata muda nitakupitisha kwenye maombi, nitakupitisha kwenye utoaji wa sadaka na maeneo mengine kama hayo, lakini leo nataka nijikite zaidi kwenye eneo la mfungo. Kwa nini unafunga na bado kuna changamoto zinaendelea? Biblia iko wazi kabisa. Biblia inasema kuna mambo hayawezekani na kuna vitu havitawezekana pasipo maombi ya kufunga ama pasipo kufunga na kuomba. Manake kama kuna vitu haukuvipata ama havikuwezekana na ulikuwa haufungi, manake unapofunga inatakiwa hivyo vitu viwezekane ama upate hayo majibu yako ya maombi ambayo unayaomba. Lakini kwa nini bado majibu yamekuwa changamoto kwako? Kwa nini vitu bado vimekuwa changamoto kwako na kufunga unafunga? Nataka nikusaidie kuanzia hapo. Huenda wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanakutana na hili swali. Maisha yako unajaribu kuyaangalia, unasema kabisa mimi kufunga nafunga, mimi ni mfungaji mzuri kabisa, mimi huwa nashiriki mifungo, lakini still mbona kama hii shida bado inaendelea kunikamata na kukamata familia yangu? Mbona ninafunga? Mbona naacha chakula pembeni? Mbona naacha kunywa? Mbona naacha kushiriki chakula chochote? Naamua kabisa kubaki mimi na Mungu wangu kwenye ratiba za mfungo. Lakini kwa nini haya mambo bado yananipata? Kwa nini haya mambo bado yananipata? Sasa natamani nikupitishe kwenye maandiko mengi sana madhabahuni, maandiko mengi sana, lakini kwa leo naomba nianze na hili andiko moja na nijaribu kulichambua kwa kiasi fulani ili nikuonyeshe maana halisi ya kufunga kwako. Huenda ni andiko ambalo unalijua, unalisoma mara kwa mara, lakini unalichukulia kawaida, haujawahi kuliingiza katika vitendo, haujawahi kuliingiza katika action unapokuwa kwenye ratiba za maombi, hasa ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804, 0758 708804. Unapiga simu na tuma message kama unahitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi kwa namna yoyote ile, tutahakikisha tunajibu message yako ama tunapokea simu yako na tunasaidiana kwa ukaribu kabisa. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Neno la Mungu ambalo nataka tusimame nalo leo linapatikana kwenye kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 6 na wa 7. Kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 6 na wa 7. Kuna kitu nataka nikuonyesha hapa ambacho huenda kitakusaidia pakubwa sana. Kitakusaidia pakubwa sana. Ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, kuna vitu vingi utavielewa. Kwenye Isaya 58 kuanzia mstari wa kwanza, kuna vitu vingi utavipata na utavielewa. Naomba nianze na wewe kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya 58 kuanzia mstari wa kwanza. Nikusome haraka haraka hapo, alafu nikupeleke kwenye pointi yetu ambayo inapatikana kwenye mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu kama vile taifa Waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Mstari wa 3 husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe. Picha linaanzia hapa. Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Mstari wa 4, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikilizisha sauti yenu juu. Kuna kitu kimefichwa hapa kwenye ile andiko, mstari wa 4, kitabu cha Isaya 58. Sijui kama umeelewa kama nilivyoelewa mimi, ama kuna kitu umesikia kama nilivyosikia mimi. Anasema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. B, mstari wa 4b anasema hamfungi siku hii ya leo hata kuisikilizisha sauti yenu juu. Sijui kama unaelewa lengo lako la kufunga ni nini. Unajua ukiweka tu target kwenye lengo lako la kufunga kwamba kuna jambo lako nataka litimie, kuna jambo lako nataka litimie, na unamsahau Mungu, unasahau nafasi ya kwanza ya Mungu, utajikuta unafunga kimakosa. Mstari wa 5 Biblia inasema hivi, je, kufunga kwa namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Mstari wa 6 sasa anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Sasa sikiliza mfungo ambao Mungu anautaka. Huu ndo mfungo ambao Mungu anauelewa. Anasema kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Mstari wa 7 anasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja na wewe. Utakapofanya hivi sasa, yani utakapofuata haya maelekezo yote ambayo nimekusomea kuanzia Isaya 58 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, utakapofanya maelekezo yote haya, hasa zaidi kwenye mstari wa 6 na wa 7, kwenye mstari wa 8 ndo kuna majibu yako sasa. Biblia inasema hivi, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 anasema, ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Sasa hatuna muda, lakini ukiendelea kusoma chini zaidi chini zaidi, kuna majibu mengi sana ya maswali ambayo utakuwa unajiuliza wakati wa mfungo wako, kwamba unafunga upate nini, ama mbona unafunga lakini hauoni matokeo, mbona unafunga lakini hauoni majibu ya mifungo yako. Ni kwa sababu haufungi kwa maarifa yanayotakiwa. Kama Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, manake lack of knowledge ndio inakupelekea wewe kushindwa kupata majibu ya maombi yako ya mfungo. Sasa nataka hii isiwe kwako kuanzia leo, manake upate maarifa ya namna ya kufunga kwako. Lengo la kwanza la kufunga sio kupata mahitaji yako. Lengo la kwanza la kufunga ni kuhakikisha unakaa kwenye uwepo wa Mungu. Yaani unatamani kudwell, unatamani kuingia, kubaki katika uwepo wa Mungu. Alafu ndani ya uwepo wa Mungu ndo kuna majibu ya maombi yako. Lakini ukisema mimi leo sili, leo sifungi, nataka ndoa yangu ikae sawa, mimi leo sifungi, nataka, yani hilo ndo likiwa lengo lako la kwanza, ni kama unajitaabisha, kwa sababu kufunga sio kujitesa. Ni kweli hatuli, ni kweli hatunywi, lakini sio kujitesa. Sio basi kutembea unaonekana sura yako imejikunja, unaonekana we ni mnyonge, ni mdhaifu, basi hauna nguvu, hakuna kazi unafanya. No, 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 no. Hilo sio lengo la kufunga. Lengo la kufunga ni sisi kutamani kubaki uweponi mwa Bwana. Alafu utakapobaki uweponi mwa Bwana, Mungu ndo anakuja kushughulika na mahitaji yako. Sijui kama unanielewa. Mungu anakuja kushughulika na mambo yako, lakini lengo la kwanza ni kuutafuta na kutamani kubaki katika uwepo wa Bwana. Jambo la pili linakuja Mungu kushughulika na mahitaji yako. Kwa hiyo ukifunga kwa usahihi, ukifunga kwa utaratibu ambao nimekuelekeza, ndo Biblia inatuambia hivi, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Imagine, kwa kufunga unapata haya majibu ya maombi yako, unapata haya maelekezo, unapata hizi ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Leo tutakuwa na ratiba ya mafundisho ya neno la Mungu, na ni kila siku ya Jumatano kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Kila siku ya Jumatano saa 4 kamili za usiku tunakuwa na Bible study, tunaita Maarifa ya Kimungu. Kuna vitu nitakufundisha hapa, especially kwenye eneo la kufunga na namna ambavyo tunaendelea kuiombea ama kuombea mwezi huu wa pili, vile ambavyo tunatamani kupata na namna ambavyo tunaendelea kuombea huu mwezi, kwa sababu bado tunaombea lango la mwezi ili nuru iweze kutufuata, nuru iweze kuangaza kwenye maisha yako, nuru iweze kutokea kwenye maisha yako, uweze kuziona baraka za Mungu Kwenye maisha yako ndani ya huu mwezi, ndani ya huu mwezi, kabla mwezi haujaisha, kuna mambo yanatakiwa yajibiwe kwenye maisha yako. Kwa hiyo usikose live kabisa, tutakuwa YouTube channel ya Siri za Biblia. Nitakufundisha maarifa ya kimungu kupitia majibu yanayopatikana ndani ya mfungo wako, majibu yanayopatikana ndani ya kufunga kwako. 0758 70 8804. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Usikose, tukutane baadaye. Shalom kwa sasa.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye.